Pia taasisi yangu, kwa sababu inawezekana kusema jamani, mimi ni mfanyabiashara, taasisi ya elimu ya juu inafanya nini hapa? Chuo kikuu kinafanya nini hapa? Si ndio eh? Alafu ni share na nyinyi ambacho nimeambiwa tu tubadilishane mawazo. Mimi naitwa Lilian Pasape. Kama alivyonitambulisha mwongozaji wetu, nafanya kazi pale Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Kwa kifupi, wewe sema tu Nelson Mandela, si ndio eh? Lakini ni Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Tuko hapa hapa Arusha, Tengeru. Ukivuka Kijenge, unavuka Moshono, unavuka Chekereni, unaikuta nini? Mandela. Na sisi kama Nelson Mandela ni taasisi ya serikali. Unajua mnavijua vyuo vingi, kuna SUA, si ndio? Kuna Mlimani, kuna IFM, wanafundisha kuanzia wale certificate, diploma, degree ya kwanza. Sisi hatufundishi huko chini, tunafundisha masters na PhD tu. Yani tunafundisha wanasayansi na wale ambao wa level ya juu, wale wanaosomea udaktari au wanataka kuwa maprofesa, ndio sisi tunawafundisha. Kwa hiyo walimu wa vyuo vingine wanafundisha hapa kwetu. Kauli mbiu yetu, alisema mzungumzaji ya kwetu hapa, sisi ya kwetu ukisema Nelson Mandela ni taaluma kwa jamii na viwanda. Taaluma jamii. Jamii ndio nyinyi sasa, si ndio? Ndio nimekuja kuongea leo. Watu wengi wafanya biashara, ukisikia sayansi unahisi kama ikuhusu eh? Si ndio? Sayansi na biashara wapi na wapi? Uongozi na biashara wapi na wapi? Sasa leo nataka tuzungumze, nikuambie kwa nini mwanamke ni muhimu kwenye uchumi wa maarifa, lakini pia nitakwambia sayansi inatusaidiaje sisi. Kama ulikuwa hujui au kama ulikuwa unafahamu, basi tuongeze maarifa. Sayansi inakusaidiaje wewe sasa hivi? Lakini ya pili, uongozi utatusaidiaje sisi kama wafanyabiashara? Mimi kwa kazi yangu ya ualimu wa chuo kikuu nazunguka sana Tanzania na sehemu nyingine. Kila sehemu kwenye shughuli za uchumi unawakuta wanawake. Sokoni, sijui shambani, anauza nyanya, anauza vitunguu, anauza nguo, kila kitu. Manake ni kwamba yani huu uchumi huu sisi hapa hawawezi kutuondoa kwenye nini? Kwenye uchumi. Lakini pia jioni ukipita pita kwenye mabaa kule, wanawake na wanaume wengi wapo kule baa, wapo ni wengi wanakuwa wako baa. Wanaume, manake ni kwamba hela tunazotafuta mchana zinatumika sehemu nyingine kwenye watoto na vitu vingine, si ndio? Kwa lazima tuambiane tutafanya nini sasa ili tuende mbele. Na ukiangalia idadi ya wanawake kwa Afrika ni almost 50%, sisi tunazidi 50%. Sasa tuseme hivi, sayansi na biashara wapi na wapi? Kwanza tuchukulie mfano mtu anayeuza uji wa unga, ziko nyingi siku hizi uji ule wa mtoto. Akasema mimi nauza uji wa mtoto. Mwingine akasema nauza dawa, hii dawa hii inaondoa kitambi, inaondoa sukari, inaongeza nguvu za kiume. Si zipo hizo dawa? Sasa siku hizi maarifa yako mengi, watu wanakuambia nguvu ya kiume vipi? Sawa? Kwa nini mtoto ukisema hii inamsaidia mama mjamzito itamsaidiaje? Sayansi kupitia maabara unaweza ukafanya tafiti yako, sio wewe, unapeleka sample tu pale Nelson Mandela au chuo kingine cha sayansi, wakakwambia huu uji wako una kirutubisho 1 2 3. Sawa? Hiki kiko kingi, ndio maana mtoto akinywa anakuwa. Au ukimpa mama mjamzito ambaye yuko trimester ya pili atafanya nini? Mtoto atakuwa vizuri. Kwa hiyo una uhakika na product yako. Ukimwambia unaongeza nguvu za kiume, katika sayansi tunajua nguvu za kiume zinatoka wapi. Sawa? Kwa hiyo kile chakula chako wewe utang'ang'ania, mimi hii nimechanganya hiki na hiki. Chakula hiki kina virutubisho fulani vinatusaidia nguvu za nini? Nguvu za kiume. Unataka kufanya biashara kwenye nguo. Siku hizi kuna designer nyingi sana na wanawake tunapenda kuvaa.
Tunapenda vipodozi. Lakini kuna wakati mwingine ukienda kwenye party, Sakina anasema tuje tucheze hapa, tunaogopa kuharibu makeup. Kupitia maabara unaweza ukatengeneza virutubisho, vipodozi ambavyo ukivipaka kwa masaa fulani haviondoki usoni. Hiyo ni nini? Ni sayansi. Au ukawa na nguo ambayo hata ukitoka jasho haunuki. Kuna wataalamu tunaita wa material science wanaweza wakafanya hivyo vitu. Kwa hiyo wewe angalia biashara yako, nini unahitaji ushahidi wa kisayansi. Sawa? Tusiongee tu wapendwa. Siku hizi watu wanadadisi. Hii inaniondolea, inanipunguzia pressure. Pressure kivipi? Ina nini ndani ya kuondoa pressure? Ndio vyuo kama vyetu tupo kufanya hiyo kazi. Ya pili ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubunifu. Biashara kama vile sisi nyumbani unapokula chakula kimoja, sometimes kinachosha, si ndio? Viatu kwa mfano, unauza viatu. Mimi napenda viatu virefu. Napenda viatu virefu hivi, sijui ni inchi ngapi hapa, sijui ni 3, sijui ni 4. Lakini wakati niko msichana mdogo nilikuwa navaa mpaka inchi 6, inchi 7. Natembea vizuri tu. Lakini nilivyoanza kuwa mama, uzito unaongezeka, naanza kushuka taratibu. Si ndio? Taratibu natoka 6, 5, sasa hivi niko 4. Naomba Mungu nisifike 0. Sasa ubunifu unakuja kuwa vipi? Kama mimi ni mteja wako katika biashara, utasema Lilian anapenda viatu virefu, basi katika kipindi hiki badala ya kumwekea ambacho kimechongoka, nimwekee ile box. Ushaona eh? Kwa hiyo pale umeweka ubunifu. Mtu yule yule unatembea naye, lakini havai kilichochongoka, anavaa nini? Hivyo. Chakula. Chakula tunapenda kula vitu vingi. Sasa hivi sisi ni wamama, tunajifungua, tunalea watoto, tunapenda watoto, tunapenda umri wa kisichana. Ni changamoto kubalance hapo, si ndio? Kwa hiyo kama unauza chakula, unaweza mimi nafanya catering, ubunifu wangu ni kwamba nitahakikisha kuna katika ile menu kuna chakula cha vegetables, kuna ambao hawapendi wali, wanaopenda nini, wanaopenda nini. Sasa hile na chakula, kusema kujua kwamba chakula gani kitaongoa kitambi, chakula gani kitapunguza nini, hiyo ni sayansi, ni sayansi ya chakula. Sawa eh? Kwa hiyo ina maana hapo huwezi kuiondoa nini? Huwezi kuiondoa sayansi kwenye maisha yetu. Nyingine, sayansi inatumika kwenye ubora, quality. Vitu ambavyo watu wengi hawapendi bidhaa zetu za Kiafrika, wanasema hatuko consistency, yani leo kitu kiko hivi, kesho kiko kingine. Unanunua manukato au lotion, umetumia vizuri, kesho ukitumia, ukinunua kwa mtu mwingine tena, yani haifanyi kazi. Unanunua perfume nzuri, lakini ukitumia leo, baada ukinunua siku nyingine, masaa mawili perfume imefanya nini? Imeisha. Unaanza kutembea na makopokopo. Sasa kama wewe ni biashara yako, unahakikisha una maintain ile quality kwamba hii harufu hii ya perfume, je, ni temperature gani inaweza ikakaa? Ni mtu akitumia namna gani, ili unamuelewesha yule nani? Yule mteja wako kwamba bwana, hii perfume usiiweke wazi, weka na boksi lake. Au kama ni kwenye joto, hakikisha unahifadhi hivi na hivi na hivi. Hayo maneno huyatoi kichwani, ni sayansi. Kuna watu wanafanya kazi maabara, wanakupa hizo taarifa hizo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ishu za ubora lazima zikae sawa. Ishu nyingine ni kuboresha uzalishaji. Sayansi inaboresha uzalishaji. Kwa mfano, mtu anayetengeneza peanut butter. Zamani tulikuwa tunatwanga twanga tu, si ndio? Tunatwanga tu, lakini siku hizi kuna mashine nzuri zinakamua vizuri, zinapaki. Yani hata ukisema ukienda kumuuzia nani atanunua tu. Sio lazima ununue brand ya kutoka nje na kadhalika na kadhalika. Sasa zile mashine au vifaa vya biashara yako huwa unafikiria vinatoka sehemu gani? Hiyo ni nini? Ni sayansi. Kwa hiyo biashara na sayansi, yani tunaenda hivi.
Tunaenda hivi. Ukizungumzia hapa tulipo, hili jengo ni sayansi tupu na engineering. Kuanzia material haya, kuanzia hiyo nini sijui hizo dali, hizi tiles, taa, hii microphone tunayoitumia, yani ni purely science. Kwa hiyo message yangu kwenye hapa kwenye sayansi na wanawake kwenye uchumi, tusijiweke mbali sana na sayansi. Tunapotangaza biashara zetu tuwe na ushahidi wa kisayansi. Sawa? Na siku hizi taarifa zipo. Taarifa zipo. Vyuo vikuu hasa vya serikali kama vya kwetu tuko open kabisa. Unasema jamani, mimi nina unga wangu lakini wananisumbua watu au wananiuliza inachukua muda gani unga kuharibika. Sisi tutakupa mtu mmoja wa maabara atakutengenezea, atakufanyia, atakwambia bwana, hakikisha usitumike baada ya miaka 3. Kwa hiyo wewe ukiuza unawaambia mtu tumie baada ya miaka 3. Na ili iwe kwa wako unapaki kidogo kidogo, sio unamuuzia kilo 50. Si ndio? Unapaki kidogo kidogo kidogo, anajua hii atamaliza, hii atamaliza. By the time miaka 3 na wewe consignment imeshakwisha. Kwa hiyo wandugu, biashara na sayansi yani ni kama cousins, ni kama binamu tu, tunakwenda hivi na hivi. Sasa niende kwenye swala la uongozi sasa. Jinsi gani uongozi na wanawake unasaidia uchumi wa maarifa. Watu wengi tukizungumzia viongozi tunasema tunamfikiria namba moja wetu Mheshimiwa Samia Suluhu, si ndio? Tunamfikiria Spika Tulia, tunawafikiria viongozi wengi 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 wengi. Mimi pale chuoni pia ni kiongozi. Tuna pamoja na kwamba ni shule ya sayansi, tuna kitengo cha biashara, mimi ndio mkuu wa kile kitengo cha biashara. Kwa hiyo viongozi wako wengi. Nataka nikuambie kwamba jinsi gani sisi tutatumia elimu ya uongozi kwenye biashara zetu. Tusiwafikirie tu kwamba sijui Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC. Sisi tutatumiaje elimu ya nini? Ya uongozi. Ya kwanza kabisa, tuhakikishe kwamba uongozi utatusaidia kufanya maamuzi ya kimkakati. Maamuzi ya nini? Ya kimkakati. Ni ukweli kabisa jamani, hela sometimes huwa hazitoshi. Si ndio? Hela hazitoshi. Hapo hapo unatakiwa ufanye hiki, hapa ufanye hiki, hapa ufanye hiki. Lakini ukiwa na knowledge kidogo tu ya uongozi itakusaidia kusema hivi, kwani kati ya hiki na hiki kipi ni cha muhimu zaidi? Kitu gani kinaweza kikasubiri? Kitu gani nitumie hela yangu? Kitu gani niende benki na nikakope benki kiasi gani? Kwa hiyo ukajiuliza yale maswali ya kimkakati. Sio tu unafanya unapeleka hela huku, kesho unapeleka sehemu nyingine. Ya pili ni usimamizi wa wafanyakazi. Sisi hapa wote ni ma CEO. Kama una biashara yako, umeajiri mtu mmoja, wawili, wewe ni mkurugenzi. Na kwenye ukurugenzi kitu muhimu sana ni kujenga timu. Biashara nyingi za kwetu hapa leo una mfanyakazi huyu, kesho ameondoka. Mwingine anakuja, mwingine unaweza kumfundisha, umemfundisha vizuri, hajakaa sawa, ameondoka. Elimu ya uongozi sisi katika level yetu itatusaidia kujenga nini? Timu. Kujua ni mwajiri nani, mwenye sifa gani? Kama ni mpishi, mpishi wa aina gani? Kama ni mtu wa kusaidia kutengeneza, je, unahitaji PhD? Sometimes unahitaji PhD. Wala unahitaji hata diploma. Unahitaji mtu mwenye uzoefu au ujuzi. Kwa hiyo uongozi utatusaidia hiyo kuweka usimamizi mzuri wa nini? Wa wafanyakazi. Lakini nyingine, uongozi utatusaidia kuhandle mabadiliko, changes. Soko haliko yani hivi leo umeamka iko vile vile, kesho vile vile, kesho kutwa. Hapana. Mambo yanafanya nini? Yanabadilika. Soko, teknolojia, sheria, change management itakusaidia kwamba jamani, leo tumeambiwa TRA tunakwenda na EFD mashine, mimi sina, nafanyaje? Sawa, siwezi kufunga biashara, lakini nifanye nini? Tumeambiwa kwamba lazima kila mtu apate cheti cha afya, mimi sina. Je, nitahandle vipi hii kitu? Umepewa kazi Unafanya kama yule madamu wa keki. Umepewa keki yako pale, mara ta umepata mgonjwa ghafla, umeshindwa kutengeneza keki. Hayo ni mabadiliko. Utafanya nini? Uweze kufikiria kwa haraka haraka, labda nikauze kazi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo change management haihitaji kuwa rahisi. Sisi wenyewe kama wafanyabiashara tunatakiwa tu itusaidie. Nyingine ni ujenzi wa mahusiano. Kuna watu wana biashara nzuri sana, wana hela, lakini ile knowledge ya kujenga mahusiano haipo. Tunahitajiana. Yaani lazima ukikaa useme hivi, mimi biashara yangu hii na muhitaji nani? Huyo mtu wako unayemhitaji ndio awe kwenye phone book yako. MC alisema pale, wangapi wana view status yako. Jenga mahusiano ya kimkakati. Sio unaweka tu simu kule ndani hazifidi kwenye biashara yako. Tuna marafiki kweli, tuna mashosti, lakini tafuta watu wa kimkakati ambao unajua hawa watu watanibeba kwa njia moja au nyingine. Otherwise utakuwa unasema mimi jamani nina watu. Hao watu wako wamekusaidia kitu gani? Hawakusaidii. Na usigombane na watu. Wewe ukishajua utasema huyu nitamweka mpaka hapa, huyu atakuja mpaka hapa, yule mwingine nitaongea naye kwa kule kwa mbali. Sigombani naye lakini nitaongea naye kwa mbali. Hayo ni masuala ya uongozi. Hahitaji kuwa profesa, hahitaji kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kawaida tu. Nyingine ni usimamizi wa migogoro. Biashara zina migogoro, kuanzia kwa partner wako, kwa wafanyakazi wako, lakini hata wale ambao wanaotusimamia kama TRA, sijui TFDA na kadhalika na kadhalika. Ukiwa na elimu ya uongozi unaweza ukaweza kuhandle hii migogoro. Sio kila migogoro mtu mpaka mfikishane mahakamani. Migogoro unaweza ukaihandle vizuri. Lakini nyingine pia ni itatusaidia kuwa na ushawishi. Yaani ukienda kupeleka business case yako sehemu utaweza kujieleza vizuri. Kwa hiyo na hapa nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba tusione kwamba mambo ya uongozi ni ya watu wale. Hapana. Kama hauna hizo skills, jitahidi uzipate. Na utazipataje? Si lazima ukasome sijui degree ya kwanza au ya pili. Siku hizi taarifa zipo kiganjani. Ukienda kwenye simu, ukiingia Google, ukaangalia AI, ukaangalia sijui ChatGPT, na kila mpaka Kiswahili wanajua. Wewe sema tu jinsi gani, kufanya kama swali lako, jinsi gani nitahandle mfanyakazi mwenye hasira. Hivyo tu. Si wapo wenye hasira? Ni mzuri, hutaki kumfukuza, lakini ana hasira mbaya. Utafanyaje? Just Google, unapata hiyo nini? Hiyo taarifa. Tujitahidi tupate hizo taarifa. Sasa naomba nimalizie kwa kusema nini na shauri tufanye sasa. Tumeshajua kwamba wanawake tuna drive hii sekta ya uchumi. Tumejua kabisa kwamba wanawake na sayansi ni kama binamu. Wafanyabiashara na sayansi zinatusaidia kuongeza biashara yetu, na tumeelewa pia kwamba uongozi hauepukiki kwa mjasiriamali. Hauepukiki. Sasa nashauri vitu vifuatavyo kwa mtazamo wangu, kwa sababu pia nimekuwa nafundisha muda mrefu na mimi mwenyewe nafanya biashara, wazazi wangu walikuwa wanafanya biashara, kwa hiyo naelewa mambo yanayotokea sokoni. Nashauri vitu kwanza, hakikisha unapata taarifa sahihi. Yaani taarifa uwe nazo kwenye kiganja. Kama ni kwa mfano unazungumzia kuhusu kodi, unatakiwa ulipe kodi, tafuta ni kodi gani, zinalipwaje, ni shilingi ngapi. Usipojua utaingizwa mkenge. Yaani hakikisha taarifa unafanya nini? Unaipata anytime. Na siku hizi kuna mifumo mingi sana ya kutoa taarifa. Lakini pia tuna recommend elimu hasa ya sayansi na wanawake wakipewa kipaumbele. Sasa hivi wewe ni mfanyabiashara, utajiuliza, kani elimu ya sayansi mimi itanisaidia nini? Kama nilivyosema mwanzo, hao wanasayansi hao Ndio hao hao ambao wanatengeneza mashine, wanafanya mambo ya maabara, wanatufanyia a lot of things. Kwa hiyo tunategemea ifanyike hivyo. Na sasa hivi nafikiri mmefuatilia, kuna Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Mkenda ametangaza juzi kwamba serikali ya Tanzania inatoa scholarship ile inaitwa Samia Scholarship. Samia Scholarship kwa mambo ya sayansi. Yale tusione kama tu, wale Samia Scholarship bwana ni wasomi fulani hivi. Wale wasomi nchi inakwenda kuwalipia ndani na nje ili waje watusaidie sisi. Kwa hiyo kama una binti yako hakikisha anasoma. Pambana binti yako asome. Yaani pambana anavyoweza. Na mara nyingi tunasemaga mama, tuliposhindwa sisi basi watoto wetu wafanye nini? Wapike. Kama ulishindwa kusoma, msomeshe binti yako. Msomeshe. Yaani msomeshe by any means. Hata akiwa msomi, akifanya biashara atafanya vizuri zaidi. Akishindwa kusoma, atajua, atapata akili ya kusema ngoja nichakalike hivi na hivi. Lakini pia tunarecommend mazingira salama na rafiki ya biashara. Hii tunaongea na watu watunga sera, lakini wewe hakikisha uwe na uwezo wa kuangalia mazingira ni salama, ni rafiki, ama sivyo ushangaa unakuja kutapeliwa au unapoteza pesa. Lazima uweze kupima, sio kila fursa unaifuata. Lakini nyingine ni mentorship. Sisi tutaisema ni kama ushauri, role models. Yaani tafuta, jaribu kuangalia kwenye sekta yako, nani anafanya vizuri. Jifunze hata kama kwa mbali tu. Huyu anafanyaje? Kwa nini anaenda vizuri? Issue ni lugha, ni pesa, ni nini? Yaani hakikisha unaangalia watu wa field yako ambao wanafanya vizuri, alafu tunajifunza. Lakini nyingine pia sisi tuwe rahisi kutoa ushauri kwa watu ambao ndo wanaanza, wanachipukia. Wanawake tusiposhikamana hakuna atakaye kushika. Kwa hiyo ukiweza kumsaidia mwingine, msaidie, mpe ushauri, utaendelea mbele. Lakini ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana, nafasi ya mwanaume katika biashara zetu. Kuna wengine wapo kwenye mahusiano, wengine wameolewa, wengine hivi. Kuwa makini sana ni mwanaume wa aina gani ambaye yuko around you. Yaani mwanamume ambaye atakuinspire, atakusupport. Na sisi wanawake tumeumbwa tuna senses nyingi wanasema. Unaweza ukawa yani sijui, lakini kuna kitu nakifeel kwamba kitu hakiko sawa. Yaani siwezi kuelezea lakini najua hakiko sawa. Kwa hiyo angalia ni mwanamume wa aina gani kwenye seko yako. Kwenye seko yako ambaye atakupush. Halafu kama kwa mfano upo kwenye mahusiano unagundua kabisa huyu mwanamume ananirudisha nyuma, sasa ndio utumie akili zako kama mwanamke sasa kujua mimi nitafanyaje. Sio unakuchukua hela yote unaenda kuipeleka kwa, unaua mtaji. Kwa hiyo nashukuru kwa hii nafasi. Kwa leo nilikuwa nataka kuzungumzia hivyo tu. Sayansi na biashara, uongozi na wanawake ni kama binamu. Tunakwenda mguu kwa mguu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na karibuni Nelson Mandela. Na